Habari watoto, leo tutasoma hadithi nyingine ya mkatemtu. Hadithi hii inapatikana kwenye kitabu cha Usborne Stories for Little Boys. Karibu. Hadithi ya mkatemtu. Hapo zamani za kale, miaka mingi iliyopita, alitokea bibi mmoja na babu mmoja mzee. Waliishi kijijini. Walikuwa ni watu wakarimu sana na walitamani sana kupata mtoto. Kama tu tungekuwa na mtoto wa kiume, bibi yule mzee akasema. Najua, akasema siku moja, naweza tengeneza mtoto mvulana wa kuoka mkatemtu. Kwa hivyo akatoa kitabu chake cha mapishi, akapima na kupima, akachanganya na akakoroga, akasukuma unga na kuukata katika maumbo. Alafu akauweka unga kwenye tanuri na kuoka. Punde jikoni kulikuwa na harufu nzuri ya mkate wa kuoka. Anakaribia kuiva, bibi kizee akasema huku akifungua tanuri. Mara mkatemtu akaruka nje toka kwenye tanuri na kwa hatua chache akafika mlangoni na kukimbia. Unamwona mkatemtu huyu anakimbia nje. Simama, bibi kizee akaita. Simama, simama, babu kizee akaita. Lakini mkatemtu akakimbia barabarani huku akiimba. Kimbia, kimbia, haraka uwezavyo, hamuwezi kunikamata, mimi ni mkatemtu. Akakimbia kupita farasi na ng'ombe malishoni. Unaonekana mwenye ladha tamu, farasi akalia. Njoo hapa kijana mdogo, ng'ombe akalia. Lakini mkatemtu akaendelea kukimbia barabarani akiimba. Nimemkimbia bibi mdogo mzee na babu mdogo mzee, naweza kuwakimbia ninyi pia. Kimbia, kimbia, haraka uwezavyo, hamuwezi kunikamata, mimi ni mkatemtu. Akampita kwa kasi mkulima aliyekuwa akifanya kazi kwa bidii. Anatamanisha huyo, mkulima akasema. Njoo hapa bwana mdogo. Lakini mkatemtu akakimbia barabarani huku akiimba. Nimemkimbia farasi na ng'ombe, bibi mdogo mzee na babu mdogo mzee, na wewe naweza kukimbia pia. Ndiyo, naweza. Kimbia, kimbia, haraka uwezavyo, hamuwezi kunikamata, mimi ni mkatemtu. Akakimbia na kupita shule. Watoto wote wakapiga kelele. Tunakupenda mkatemtu, njoo hapa bwana mdogo. Lakini mkatemtu akakimbia barabarani huku akiimba. Nimemkimbia mkulima shambani, farasi, ng'ombe, bibi mdogo mzee na babu mdogo mzee. Hata nyinyi naweza kuwakimbia. Ndiyo, naweza kuwakimbia. Kimbia, kimbia, haraka uwezavyo, hamuwezi kunikamata, mimi ni mkatemtu. Mbali, mbali zaidi akakimbia hadi akafika mtoni. Alitaka kuvuka lakini aliogopa. Mbweha akamwona. Kama ukipanda mkiani mwangu nitakusaidia kuvuka. Mbweha akaanza kuogelea na mkatemtu akiwa mkiani mwake. Punde mkia wa mbweha ukaanza kuzama majini. Niwie radhi, mbweha akasema. Panda mgongoni. Punde maji yakaanza kufunika mgongo wa mbweha. Niwie radhi, mbweha akasema. Panda kichwani mwangu. Mkatemtu akachuchumia hadi kichwani mwa mbweha. Mbweha akanyanyua kichwa na ghafla robo ya mkatemtu ikaliwa. Ham! Nusu ya mkatemtu ikaliwa. Ham! Robo tatu ya mkatemtu ikaliwa. Ham! Na huo ndio ulikuwa mwisho wa mkatemtu. Asante sana kwa kusikiliza hadithi hii ya mkatemtu.
Natumai umefurahia na umeipenda. Pia usisahau kuangalia hadithi nyingine. Kwaherini.